Wanasema kama la mchongo hivi, mashabiki wanasema la mchongo.
Sasa siku anakufa mtu atakiwa uwe mchongo hivyo hivyo. Yaani siku namuua mtu anatakiwa uwe mchongo hivyo hivyo.
Ngoja Mandonga, simama tupige kidogo story basi.
Twende. Bana, pambano leo umefanya wonders kidogo. Tumeona kijiji kimekushangilia. Who is next? Watu wako tayari kumwaga hela, wewe pambana na Dullah Mbabe. Unawaambia nini?
Mimi sio Dullah Mbabe yani. Dullah Mbabe hata ukiniambia kesho asubuhi yani. Mimi namtamani sio leo, anaruka ruka yeye tu. Yaani Mandonga hana fagio hilo. Yaani Mandonga hata uhakikishe pambano lako umempiga. Yaani usijue umefaulu kwa Mandonga. Mandonga mtu kazi, kesho anakutaka tena.
Kwa hiyo
Pambano la Mtwara, yaani mshabiki mpinzani wangu ninachomwambia, kaka akijua Karim Mandonga kaja na slogan nyingine. Yaani see never die, the man don't cry. Mwanaume alii na baadaye kauki. Atapigwa ngumi kama ngoma.
Mandonga, watu wamesema hivi hata ukae chini hatua kidogo ajaribu kukutrain, lakini bado kwenye miziki ya watu utaendelea kukalia, kwa sababu wanasema Dullah Mbabe Twaha Kiduku ni bondia wa kawaida sana, hata ukienda kwenye gym yake bado utaendelea kupiga. Unamwambia nini Dullah Mbabe?
Nikija siku kumuua mtu ulingoni bado wataongea hayo hayo tu. Ila Mandonga mtu kazi katoa salamu moja. Yaani akipigwa ana habari nyingi, akimpiga mtu hana habari nyingi. Ila anaoshobokea dundo mbele. Mandonga mtu kazi anaye. Yaani sina fagio.
Cha kumalizia.
Cha kumalizia
Baada ya pambano hili kuna pambano gani jingine karibuni linakuja?
Mapambano na mapambano matano. Na mapambano matano. Hayo yote natarajia Watanzania niwaletee furaha kama hii ya leo.
Hii ya leo.
Yaani kama hii ya leo. Hii furaha ndio imeanza na nitawaletea furaha kubwa zaidi ya hii. Nataka siku nimuue mtu ulingoni. Watanzania wajue kweli Mandonga mtu kazi sasa yuko kazini.
Wakati unaingia ulikuja na dhamira kwamba leo hii nataka nimpige mtu KO.
Uliona nilivyoingia? Sina morality inaonyesha kila siku.
Pia nini Samusa Omari ni kama vile alivamia mtungi wa Libwengo.
Nasemaje, wale walioandia mtumbwi wa Kibwengo walikutana nao Songea. Sasa hivi tunakuja na see never dry and the man don't cry. Never dry and man don't cry.
Naam, bila shaka upo vizuri kabisa. Habari za wakati muda kama huu. Kama unavyotazama moja kwa moja ni katika ulingo ambao atakwenda kupanda Mandonga Mtukazi baada ya pambano lake la mwisho kutoka kule mjini Songea. Atakwenda kupanda pambano lake jingine leo dhidi ya Musa Omari, pambano ambalo linasubiriwa kwa hamu na mashabiki. Mandonga amejizoea maarufu licha ya kwamba amekuwa akipigwa tena mapema, lakini mwisho wa siku mambo yanaenda. Leo hii anakwenda kupanda tena ulingoni. Je, itakuwaje? Mashabiki wanataka kujua. Siko peke yangu bwana, nipo na Godi wakati tunaendelea kumsubiri Mandonga Mtukazi apande ulingoni. Godi, tunakwenda tena kumshuhudia Mandonga Mtukazi kwa mara nyingine tena ulingoni dhidi ya Musa Omari. Tuambie kitu gani ambacho unategemea kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Watanzania wengi, mashabiki wengi, kumbukumbu yangu inaniambia mashabiki wa Mandonga wanasema wapo naye mpaka kufa kwake.
Bwana, kwa kweli leo ni pata shika nguo kuchanika, mambo ni mazito kweli kweli. Yaani pambano hili linakuwa lina mambo ambayo ya utofauti. Kama ambavyo tunafahamu, Mandonga ni mtu ambaye anasubiriwa kwa hamu. Mandonga ni mtu ambaye amekuwa akipambana, lakini mara kadhaa amekuwa anapigwa. Kwa hiyo sasa leo hii tunakwenda kuona, je, ataweza kupambana na kufanikisha kufikia kile ambacho anakitarajia kwa leo la ushindi? Maana yake mara zote amekuwa akipigwa. Sasa watu wamezoea kwa maana ya kwamba Mandonga mtu wa kupigwa tu. Je, leo atashinda? Kwa hiyo ni pambano fulani hivi la kiutofauti sana sana sana. Kwa hiyo
Namuona Musa Omari ameshapanda. Musa Omari ameshapanda ulingoni na sasa ni zamu ya Karim Mandonga anaitwa kwenye ulingo. Karim Mandonga. Musa Omari ameingia kwa mbwembwe, amewahi mapema kweli kweli. Huenda yale ambayo anatokeaga ya Karim Mandonga na mabondia wengine yanampa zaidi kujiamini.
Bwana, pengine hiyo inaweza ikawa ni miongoni mwa mambo ambayo yanaweza akafanya aweze kujiamini kwa namna moja ama nyingine huyu jamaa, lakini hatuwezi jua, pengine leo amefanya zoezi la utofauti na atakwenda kutisha zaidi. Kwa hiyo Mandonga ndo huyo anasogea taratibu.
Mandonga nasikia shangwe hilo bwana. Shangwe hilo. Shangwe hilo, yes. Mandonga mtu kazi huyo. Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi huyo akiwa anaingia. Mandonga mtu kazi huyo akiwa anaingia. Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi huyo akiwa anaingia.
Kwa hiyo
Mandonga mtu kazi ndio huyo sasa namuona ameingia.
Mandonga Mtukazi ndio huyo naye ameingia sasa. Watu wanasubiria kwa hamu baada ya muda mrefu kumsubiri Mandonga hapa na hatimaye naye ameingia. Amechelewa Godi. Namuona akiwa na jezi zake nyekundu, lakini Mandonga ni mwananchi Godi. Amepiga vitu vyekundu. Amepiga vitu vyekundu. Amepiga vitu vyekundu. Ngoja ngoja. Amepiga vitu vyekundu. Mandonga Mtukazi huyo. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi huyo. Akiwa anashangilia ama akiwa anawasalimia mashabiki zake. Mambo ni mazito kweli kweli.
Hataki mchezo.
Wacha tu kwa sababu anajua kiu ya mashabiki zake leo hii ni kupata ushindi. Kwa sababu washabiki ni kama vile muda mwingine wanahisi kama Mandonga anakuwa anafanya makusudi kupigwa tu, lakini juzi kama nakumbuka Godi tuliweza kufanya naye mahojiano na moja ya vitu ambavyo alizungumza ni kwamba yeye binafsi hategemei kupigwa. Mchezo wa ngumi ni kama michezo mingine, inapotokea amepigwa ndio kama hivyo imetokea, lakini sio kwamba anafanya hivyo, lakini amesema kuanzia sasa, manake kuanzia tuone pambano hili leo kwamba mtu anapigwa kama ngoma.
Bwana anayoyazungumza je, yatatimia leo? Leo tutakwenda kuona hapa, je, itakuwa ni KO ama ni nini? So
Nasikia mashabiki nyuma yangu wanaimba KO KO. Nadhani sasa sijui wanamuombea KO Mandonga apigwe ama apige. Naam, raundi ya kwanza imeanza. Raundi ya kwanza ndio hivyo imeanza kati ya Musa Omari pamoja na Mandonga Mtukazi. Mzee anakwambia tutaka tujue je, Musa amevamia mtungi wa vibwengo leo hii ama vipi?
kabisa kabisa. Kwa hiyo jambo ndo hilo linaanza, wacha tuone mwanzo mpaka mwisho mambo yatakuwaje hapa mtazamaji. Raundi ya kwanza ndo hiyo inakwenda kuanza hapo. Haya sasa, hiyo raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza hiyo imeanza. Ndio mambo kama unavyoyaona. Mandonga Mtukazi anafanya mambo. Mandonga Mtukazi anapiga vitu sasa. Mandonga huyo anakwenda sasa, Mandonga Musa Omari. Sasa je tuone Mandonga anaruka vitu sasa, bado mambo yamepoa poa hapa. Ngoja tuone itakuwaje. Hey, Mandonga anaweka vitu mapema. Mandonga ameamka, Mandonga. Mandonga ameamka. Mandonga Mtukazi ameamka. Mandonga Mtukazi ameamka. Hey, weka vizuri. Musa Omari yuko vizuri Godi.
Bwana jamaa naona anaziweka kweli kweli. Aha, anaziweka kweli kweli, sio mchezo.
Yuko vizuri. Mandonga anampiga mtu mpaka chini. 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 Ameamka. Mandonga ameanza na moto. Mandonga ameanza na moto. Mandonga ameanza na moto. Mandonga ameanza na moto kweli kweli. Yuko vizuri kweli kweli. Naona Mandonga anataka yuko chini. Yuko chini.
Bwana kapigwa chini. Kadondoka chini.
Kapigwa.
Kapigwa mtu bwana.
Ameamka, lakini tuone. Ngoja tuone.
Ngoja tuone itakuwaje.
Watu wanasema mchongo.
Hali ni ngumu kweli.
Haya.
Haya sasa. Haya.
Mandonga anapeleka kitu, Mandonga anapeleka kitu. Mandonga, Mandonga! Mandonga huyo. Mandonga, Mandonga yuko vizuri. Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi. Mambo ni mazito gadi.
Anamhesabia.
Anahesabiwa.
Anamhesabia.
Mandonga, nasikia mashabiki wanaimba Mandonga, Mandonga, Mandonga.
Anamhesabia. Kwisha. Ameshinda.
Hatimaye Mandonga Mtukazi.
Bwana. Ndio mshindi wa pambano bwana, hatimaye Mandonga leo.
Mandonga Mtukazi. Hatimaye Mandonga Mtukazi. Hatimaye Mandonga Mtukazi ameweza kushinda pambano.
Bwana.
Hatimaye Mandonga Mtukazi ameweza kushinda pambano Godi. Sio jambo dogo. Sio jambo godo. Sio jambo dogo. Mandonga anatangazwa mshindi. Na solo. Mandonga Mtukazi ameweza kumpiga mtu mapema, ameweza kumpiga mtu KO Godi.
Kabisa kabisa, yani raundi ya kwanza kazi kwisha na ushindi huo ameupata vizuri kabisa.
Nadhani
Kwa hiyo Pambano alikuwa la kitoto hata kidogo. Tutakwenda pia kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuzungumza naye ili aweze kutuambia ameonaje ushindi wake huo ambao ameweza kupata. Mambo yanakuwa mazuri kabisa. Wacha tukazungumze na Mandonga kusikia vile ambavyo anajisikiaje kwa kupata ushindi ambao ameweza kupata.
Mandonga huyo bwana Mtukazi ameweza kushinda pambano hilo, pambano lake dhidi ya Musa Omari kwa KO raundi ya kwanza. Endelea kuwa na sisi hapo, kikubwa tu usitoke, tutakupa pia mahojiano kuhusiana na hiki ambacho kimetokea siku ya leo. Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera alikuwa ni Naso, lakini mwenzangu alikuwa ni Godson Mbilinyi. Bana, hilo ni vibe la mashabiki wakiwa wanamtoa Mandonga. Mandonga Mtukazi ndio huyo anaondoka. Mandonga Mtukazi anaondoka. Mandonga Mtukazi ndio huyo anaondoka hapa katika ulingo wa viwanja vya Leaders. Hii ni jinsi gani ambavyo amefurahisha mashabiki zake kuhakikisha kwamba siku ya leo anaweza kumtoa mtu kwa KO. Bwana, hii ni hatari sana. Hatari sana. Mapema sana Mtukazi anaweza kumaliza pambano hili dakika za mapema kabisa.
Sema ni pambano tu la nani.
Kikubwa ni kwamba mashabiki kama ulivyoona wameenjoy, mashabiki wamefurahia kwa namna moja ama nyingine, lakini yote kwa yote nakwambia kwamba pambano pia yapo mengi ambayo yanakuja. Kikubwa watu waendelee kumfuatilia. Na nakwambia kuanzia sasa mtu atapigwa kama ngoma. Godi, njoo tumalize.
Bana
Nadhani umeweza kuona kwa namna moja ama nyingine jinsi ambavyo pambano hili lilikuwa. Nimeona Mandonga wakati anapambana katika pambano hili, mashabiki waliamka pia nakawa naimba kwamba ni kama vile ametoa mtu wa kawaida, lakini mwenyewe amesema kwamba amekuja na mfumo tofauti, anachokuja kukifanya kwa sasa ni kitu tofauti, mtu anapigwa kama ngoma. Unamzungumzaje siku ya leo Mandonga?
Mandonga amebadilika, unajua amepata nafasi kubwa ya kuwa branded, unajua ameshaanza kuwa katika mfumo tofauti. Kwa hiyo hata inawezekana namna yake ya kujifunza, atakuwa anaenda gym professional, kuna vitu fulani vimeongezeka, thamani yake imekuwa. Hata ukiona leo amekuja na muonekano tofauti. Songea alienda amepanda basi tu kawaida, ni hakuwa katika ule muonekano ambao unastahili, lakini leo amekuja tofauti. Kwanza amependeza. Umeona, unasema kweli huyu bondia tayari kuwa brand imeshambadilisha. Nadhani imeanza kumtengeneza na sasa hivi yuko serious na anachokifanya. Ukiangalia pambano la leo kwa kweli ametisha kinoma noma. So mambo ndivyo yako hivyo, yako fresh. Wacha tusubiri kuweza kuona itakuwaje. Yes.
Okay, tumalize malize, tumeona amemtaka pia Dullah Mbabe. Unadhani Dullah Mbabe ni size yake?
Nadhani bwana mdogo bwana leo amechemka, yani amekuja sehemu ambayo sio yake, ameumia na ndio maana imeishia hivyo, lakini mwisho wa siku mambo ndio hivyo yamekwenda. Mandonga ameshinda na safari yake imeanza. Wacha tusubiri pambano linalokuja itakuwaje.
Bana, umemwona Mandonga Mtukazi ameweza kumpiga mtu raundi ya kwanza tu, na anakuambia kwamba kwa sasa kila kinachokuja mtu anapigwa kama ngoma. Mimi naitwa Muhsin Kimonje, nyuma ya kamera ni Naso, nilikuwa na mwenzangu Godson Mbilinyi kuhakikisha kwamba tunahakikisha kila kitu kwa. Usahau kusubscribe na kubonyeza na makengele. Thank you.